Lakini siombei tu kufungwa kwa sababu si vizuri, na klabu yote haiwezi kufungwa kwenye mchezo muhimu kama wa leo. Kwa hiyo Tabora United wamekuja wakati mbaya, wakati ambao huruma haitashika nafasi yake. Kwa hiyo sisi tunahitaji vita tuliobakisha sini mbili, ya Maestro Aziz Ki Stefani kuchukua kiatu na Zanzibar katika kombe la CRDB Federation. Kwa hiyo lakini tunaanza na hapa. Ya hapa sisi tutauana vizuri. Yaani tunahakikisha leo Azizi atie hata magoli mawili kwanza. Ajiweke ile level ambayo Faisal Salum hawezi kumfikia. Na tumwambie Faisal Salum kiatu ambacho anaweza kuchukua, labda viatu ambavyo aliacha kuvaa Mrisho Mpoto.
Eh bana,
Labda viatu ambavyo aliacha kuvaa ndo avae yeye, lakini sio kiatu ambacho Aziz Ki anakitaka.
Mrisho Mpoto
Kwa moja na mbili, Aziz Ki ni maestro, Aziz Ki one of the best player.
umekuwa
Ninapoongea namba 10 basi Aziz Ki anastahili namba 10. Unajua kuna namba 10 wewe unachombeza chombeza tu, na kuna ile maestro game ngumu, asilimia kubwa anaziamua yeye, anafanya maamuzi katika, yani unaona mnyumbulifu wake kila kitu chake. Kwa hiyo hakuna haja ya Aziz Ki kukosa kiatu cha ufungaji bora.
kila mmoja analipokea kwa hisia zake tofauti pindi anaposikia pengine labda msimu unaofuata Stephane Aziz anaweza akakosekana ndani ya kikosi cha Wanayanga. Kila mmoja analipokea kwa vile anavyoona yeye linamgusa. Kwako unalipokea vipi? Msikia semaji anasema hili lipo kwenu ninyi mashabiki, lipo kwenu wanachama, changie kadi zenu ili kuhakikisha kuwa mambo yanazidi kuwa mazuri ndani ya kikosi cha Yanga Africa.
Wananchi kwanza walipie kadi ambazo 29,000 kwa mwezi, ambazo wananchi wote tukikusanya tunapata pesa nyingi ambazo tunaweza tukambakisha Maestro Stefan na wachezaji wengine wote. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, kana kwamba hata akiondoka leo engineer yupo. Sisi tunaamini kwenye engineer. Tunaamini anaweza akambakisha, na hata kama asipobaki Maestro mwenyewe basi ataenda kutuletea mchezaji wa karba ile.
Imekuwa na utofauti kiasi gani sherehe hizi ukiachilia na zile za misimu miwili ilizopita?
Hii sherehe imekuja kitofauti, hatujaanza kwa parade hii, tumeanza na sherehe yenyewe. Sherehe wasanii wataperform hapa, yani kama Yanga Day fulani hivi, sijui umenielewa? Vitu kama hivi.
Yaani ni siku ya wananchi mwishoni mwa msimu wa ligi.
Mwishoni mwa msimu wa ligi, na ndio tunaona wasanii wakubwa wakubwa wote wataperform.
Okay.
Kwa hiyo sisi tupo tayari kupokea burudani.
Ni sehemu ya watu ambao mtatumbuiza ile.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Tupe ya Azizi basi wananchi wasikie Fumau, tunapozungumza neno Fumau waelewe huyu ni moja kati ya wanafainali wa Unitalent.
Niseme ni nyota mbunki na be mpira anaujua, anateleza kama ndobe, anafinya finya anawachukua.
Wacha wewe. Hahitaji bamia hapo.
Huyo hitaji bamia ya nini?
Na huwa vibe.
Zifikisheni salamu kwa yule mtoto, mwambieni Aziz Ki mtaalamu anawapelekea moto. Kiatu anachoweza yeye kuchukua kama anachosema, aidha kiwe cha Bahati Bukuku au cha wengine, lakini kiatu ambacho anagombania Ki Stefani, labda aje aombe kiatu changu nitampa mimi Faisal, lakini kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora hawezi kuja kuchukua.
Utampa.
Nimemsikia Ahmed Ali akizungumza kuhusiana na Stefani kuwa ni mchezaji huru na anaweza kuja kwenda Simba Sports vile vile.
Subhanallah, ni madhambi makubwa. Simba hawana hela ya kumchukua Aziz Ki Stefani. Thamani ya kuweka breach za Aziz Stefani alizoweka kipindi kile, unalipa first 11 ya Simba, unawalipa wafanyakazi wake wote wa ndani, sijui kwenye media, unalipa na viongozi wote. Thamani akienda saluni Aziz Ki Stefani, utaweza kumlisha Aziz Ki? Utamlisha Mo chungwa sijui Mo nini? Aziz Ki sio level hizo brother. Aziz Ki mshahara wake mkubwa.
Wanasema ubora wa Aziz Ki umebebwa na Pacome Zouzoua.
Nani kasema hivyo?
Wanasema watani wa jadi kwamba asipokuwepo Pacome Zouzoua, Aziz Ki hana chochote.
Basi ubora wa Saido ubebwe na nani? Kibu Dennis. Wewe mchezaji ligi mpaka inaisha una goli moja, kudareki. Ana goli hili. Hili brother.
Nani?
Saido
Sasa wanasema ubora wa Aziz Ki, wewe yule hawezi.
Lakini si ndio huyo mlikuwa mnamuimba lakini.
Kibu mkandaji.
Kibu hawezi kuja kucheza Yanga.
Wanasema Kibu anaitesa Yanga.
Yaani yule
Kukutana watani wa jadi, Kibu ndo amekuwa akiisumbua Yanga.
anasumbua uwanjani, anasumbua nini? Sisi hatutaki usumbufu, sisi tunataka wachezaji wenye quality. Wewe mchezaji unacheza kama Hassan Mwakinyo, kitwa kiduku unabimbilika, yaani unacheza miguvu. Aandae mieleka acheze, sio mpira. Mpira wanatumia akili, wakina Zuzu afu nguvu kidogo, wakina Azizi.
Utatu mtakatifu.
Sasa wao wanasema yetu wanakwambia ubora wa Aziz Ki unabeba na Pacome, basi ubora wao
Vipi kwa Clatous Chota Chama anafaa?
mtu Yaani kama anaona vile, kama anaona.
Mnampokea?
Inapigwa moja mbili, watu wanasema mama, watu washakula mbili, kule kashafinya Chama.
Kwa hiyo unamkubali Chama, unamkubali Chama.
Kodi imekuwa nyepesi sana eh?
Godi imekuwa mimi sijui.
Au ndo yule atakayewekwa pale miezi 6 bwana.
Bwana, bango litaliza watu, bango litaliza watu.
Miezi 6.
Nimeshakwambia inaguswa moja mbili, watu wanalia mama, watu washakula goli mbili, kashawafinya nani?
Mkude
Chama hata kuna oya.
Kwa Chama akija Yanga unampokea kwa moyo mmoja.
Sasa kwa nini simpokee?
Ukiwekewa Chama na Prince Dube, maana Prince Dube mwenyewe inakuwa inasemekana ana mpango wa kuja kusajiliwa Yanga. Sasa ukiwekewa Chama na Prince Dube
Kwani Prince Dube kumbe yupo? Wote kama wanakuja waje tu, wana quality nzuri. Ila yule maestro akaja Chama, anawachukua tena Clatous, anamwekea maestro Kisefani, Zuzu ameingilia. Zuzu.
bwana wewe. Hatari.
Hapo sasa baadaye mechi ndio ishaisha, unatoa vitu sasa. Au sio? Limepigwa mpira shawarma, wananchi tumeenjoy.
we.
Kule Clatous Chama, Aziz Ki ndo afai. Hizo kodi tu.
Hapo kuna ndugu yangu Silvanus unamkonga moyo yani ukimwangalia unamkonga moyo.
Wale mimi namsubiria kwa hamu. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie engineer kile kifaa kije Jangwani na inshallah kitakuja. Biidhnillah.
Lakini pia wanasema kama Diarra anakwenda kuwaaga wananchi, yani
Anakuambia wewe nani? Anaenda kuaga. Mimi namtaka huyo, anasema anaaga Diarra anaenda wapi? Wapi ana
watani wenu wa jadi wanasema mwaka huu ampo tena, yani Diarra ndo mara ya mwisho kuja yani kuwadakia pale golini kwenu na kulifanya yani yule mdaka mishale ndo mara ya mwisho.
huyo umebadilisha kutoka kwa Laclade umekuja kwa Diarra. Yaani wewe ndo umebadilisha, lakini Diarra yupo bado. Sisi tuna pesa. Tuna jeuri ya pesa.
Bana helikopta mpaka sasa hivi hatujaiona bwana. Tuliambiwa mapema saa 4
Huwezi kuiona hiyo kodi kaka, mapema itakuja tu. Sasa hivi inapakwa pakwa rangi nini, wanaita manini yale mastika sijui manini. Kwa
Na rubani ni Ally Kamwe.
Itafika uwanjani wa kweli shehe?
kwa nini isifike? Sisi tunashangilia kwa tofauti. Yaani mtu umpangii kushangilia. Kikubwa tu tusivuke mipaka tukavua nguo tukasherehekea uchi. Lakini umpangii mtu kushangilia.
Ratiba yako ya mkesha iko vipi?
Shamwaga mama mtu kwa nyumbani, kaambia habibti tulia. Mume wangu, kaambia mume wangu nini mimi naenda kusherehekea Yanga.
Kumbe umeoa shehe.
Ah, kodi hizo za ndani anajua wewe.
Sogeza tukae au?
Ah, huyo anajua wewe.
Nani huyo anayejua?
Kodi hiyo nimekupa kodi.
Bana, lipi unalo la kuambia wananchi, lipi unalo la kuambia wale ambao wanasogea viunga hivi vya Benjamin Mkapa kushuhudia burudani nzuri ya wananchi wakiwa wanakabidhiwa kombe lao?
Wasogee bwana, buku tu kiingilio unashindwa kuingia ule kwa nyumbani hata ona hii video basi atoke chapo achukue kadi yake aje akate tiketi aingie uwanjani. Burudani zipo za kutosha. Wasanii wapo wa kutosha. Unamjua Mbogo wewe? Humu tu. Humu tu.
Bana we.
Aha.
Hivi ndo kodi rasmi leo ya kuvaa mambo ya kijani kijani na nini?
Mimi sijui, mimi nimependezeshwa na mama mtu. Mume wangu vaa hivi hivi, nikamwambia asante.
Okay. Umeamka asubuhi kakwambia bana wewe?
Na sio nimeamka asubuhi nini hapo kanipigisha na mswaki akanivaisha nenda uwanjani. Kila la kheri. Nikasema basi nafurahi, kwa nini sifurahi?
Una enjoy mwenyewe.
Umeamka asubuhi umepiga humu ukaja uwanjani.
Haya bwana.